Baraka nakupea najenga imani tofauti na ile ulikuwa na. Haleluya. Ile imani inakufungua macho. Unaona, aya, kumbe nilikuwa nasema kuna wachawi, pengine mimi ndio mchawi. Haleluya. Sasa unatubu na unaambia Mungu nisamee, nisamee. Sasa hicho umejua ya kwamba ulikuwa unajua chenye sicho, hiyo ndio mwangaza. Haleluya. Sasa ule mwangaza umeondoka katika ile giza, umeondoka katika ile kifungo. Haleluya. Sasa inang'aa katika ile kifungo kwa maana umeondoka. Sasa ule ukweli wang'aa ndani yako. Sasa ile neno inamulika na nini inapata magonjwa ya kansa. Haleluya. Laana za kweli. Sasa ule mshale unaenda unaua, unatunga katika hizo. That's why tunaambiwa mafuta iliyo katikati ya mifupa. Haleluya. Joint, katikati ya joint huko ndio kuna zile damu za ukoo. Sasa yeye ni mshale anafuta na anaachilia. Sasa ile laana wakati itakufa hautajua, maanake utaisahau na utaelewa you are free. Haleluya. That's why inatoka kwa ngozi iende kwa nyama ipate mifupa. Kwanza ikiingia kwa nyama kuna damu. Haleluya. Inasafisha damu. Maanake ikisafisha damu imesafisha nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ile inapata mifupa inasafisha. Sasa katikati ya ile mifupa ndio kumefichwa ile laana. Naiona wawidaji vile unaonanga mshale unavutwa, neno ako hivyo katikati ya adui magonjwa, vita zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule anayemtafuta. That's why kila mahali he is a winner. Bwana Yesu asifiwe. Anayetafuta neno usiku na mchana, ako na kiu na njaa, ni mshindi kila wakati. Maana neno anajua kwangu mimi, kwake mimi ni silaha. Akipatana na adui anamaliza. Haleluya. Akipatana na magonjwa anaondoa. That's why anaitwa Joshua. Aliambiwa neno hili lisiondoke, kitabu hiki kisiondoke katika kinywa chako, yani usiaisahau kuitaja, kuisoma. Bwana Yesu asifiwe. Nawe hakuna mtu atakayesimama mbele zako. Na ni kweli kuna siku Joshua alimaliza wafalme 31 na majeshi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutembea na neno. Haleluya. Aliponyooshea jua kidole chake kwa sababu ya uweza wa neno. Elewa kana kwamba jua aliona neno, hakuona Joshua. Haleluya. Na kwa maana jua anaelewa the power of the Lord, neno lake akasimama. Kwa hiyo hata jua haikuweza ama haikuwa juu wakati Joshua alisema isimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe unaweza tembea na Bwana. Haleluya. Na uone dunia imeharibika na usimame kama nani? Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nguvu, the power iliyo katika neno. Hatujui, huwa tunaguzaguza tu.
That's why nimeomba, nimekumbuka. Nimeomba nikaambia Mungu huwa tunatupa neti zetu hapa juu juu. Sikia vile anatuingiza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuone uwezo ukitembea na neno, hata siku utasimamisha siku moja. Unajua tunahitaji kujenga imani inayoweza ambia mlima huu, la siwezi. Yesu akasema ukiwa na imani ndogo kama ya haradali, utaambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, na mlima utatii, because you have the word. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko na uwezo, ukitamka tu misingi yake inang'oka. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui Mungu anacheka imani yangu ama namna gani. Hey, hallelujah. Yaani nimekuja kujua kumbe si Joshua alionekana. Ni kitabu ambaye kilikuwa katika kinywa chake. Alipotamka jua simama, jua iliona hii kitabu. Haleluya. Sasa majeshi 31 kama Ruto na jeshi zake na yani wa Afrika wakatembea na majeshi yao, wakakutana na mwenye akona neno. Pigia Bwana Yesu makofi. Walimaliza 1 to 1, mjeshi mwenyewe, komanda mwenyewe na hata rais mwenyewe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nguvu za neno na ni upanga walifyekwa. Ndio sasa nakwambianga, siku moja, siku moja hii neno tuko nayo itanyamazisha manabii wa uongo. Haleluya. Hii neno ipende my brother. Hii nataka uangalie. Ndio Joshua aliangalia wingi wa watu, akaona masaa 12 hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona 24 hours hazitoshi, akaona Mungu akampa ufunuo, wacha Mungu wa rehema, maliza hii giza inayokuja hadi wakati nitakaomalizana na wao. Na jua ikasimama iangazie Joshua akimaliza maadui. Pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu ya uwezo wa neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa mamilioni my brother, na neno ndiye anapigana, lakini neno akaona ni wengi, wacha hii jua inimulikie, hata kama siku tatu zitaisha, lakini hata kama ni masaa 47, hata kama ni 32, lakini nimalizane na wao. Iandikwe ya kwamba Joshua mtumishi wa Mungu aliyetembea na neno ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nawaambia. Na pale Joshua akaandikwa katika vitabu ya mbinguni. Hakuna mfalme aliyeua kama Joshua. Hayuko. Ako in top. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa zingine nikiwa na hii neno, hata nikipata nikipate tu naachilianga kamoja. Haleluya. Sipokee that power. Utakuwa mtu anaanza kumenya, yani kwa nyanya unamwambia soma mahali fulani. Ukimpa kaufunuo kadogo anabaki kukuangalia. Kwani wewe ni gosi si mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nataka uone neno ni kifunguo namna gani. Ukienda mbinguni uulize ni nani alimaliza majeshi wengi duniani na hataonekana. Hayuko. 39, nchi 39 na kila mmoja iko na rais wake 31. Nani anajua hiyo ujumbe? Ni nani anajua kama Joshua alimaliza 31? Majeshi ya nchi 39. Mfalme.